Nikikufahamisha kuhusiana na taarifa ambayo waliitoa shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, na taarifa hiyo kupitia kwa kamati ya maadili kuhusiana na adhabu ambayo amepewa makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Frederick Mwakalebela ya kuweza kufungiwa miaka 5 kuto kujihusisha na soka ama shughuli za mpira wa miguu kabisa hapa nchini, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Na Mwakalebela bwana, moja kati ya taarifa yake ambayo nimemwona amenukuliwa nayo akizungumza, anasema kwamba nimeambiwa nisijihusishe na masuala yoyote ya soka, hata nisisome gazeti la michezo, hata nikifika kwenye TV inaonyesha michezo inabidi TV izimwe kwamba mimi nisiangalie. Yan ndicho ambacho Mwakalebela amekisema. Sasa kidogo hii itakuwa ni ngumu sana kwa yeye kwake, lakini ninayo taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, taarifa rasmi kabisa ambayo imetolewa na kaimu katibu mkuu Bwana Haji Mfikirwa kuhusiana na hukumu hiyo ambayo amepewa Mwakalebela. Wao kama uongozi wana lipi ama wamesimama kwa upande upi? Basi nitakufahamisha hapa kwa jinsi ambavyo ilivyo, lakini baadhi ya wadau pia wamekuwa na maoni yao au kila mmoja amekuwa na mtazamo tofauti juu ya hukumu ambayo ilitolewa kwa Frederick Mwakalebela. Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali, na kukumbusha jiunge tu kwa kusubscribe. Mara baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kwa wakati kila siku na popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, kila mmoja aweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea, kipi ambacho kimechukua nafasi kwa hapa nyumbani. Taarifa rasmi ambayo wameitoa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga nimefuatilia kwa ukaribu sana na kutaka kujua kwamba adhabu ambayo amepewa makamu mwenyekiti wa klabu hiyo, wao wana lipi ama hatua zipi ambazo umeweza kuweza kuzichukua juu ya uamuzi ambao umeweza kuweza kutolewa. Haji Mfikirwa huyu ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga, anamnukuu hapa na anasema hivi: tumeipata taarifa kupitia mitandao ya kijamii juu ya kufungiwa kwa makamu mwenyekiti wetu Frederick Mwakalebela. Tunasubiria barua ndiyo tutajua wapi tunaanzia. Kwamba Yanga wenyewe wameiona taarifa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanatuaminisha kwamba hawajapokea taarifa rasmi kutokea kwenye shirikisho hilo. Anasema hivi, ni swala ambalo ukilifuatilia ni kama kesi imeelekezwa kwa mtu binafsi, japokuwa ni swala la kitaasisi, na tulihoji hili. Taarifa ya kamati ya maadili inamtaja Mwakalebela kama ndiye aliyeitisha mkutano na waandishi wa habari, lakini executive committee ya klabu ilikutana ikajadili na ikampa baraka zote kiongozi wetu, hivyo alikuwa akizungumza kwa niaba ya club. Sawa. Kwa hiyo hapa ambacho nimejaribu kuweza kukielewa ni kwamba Yanga wapo upande wa Mwakalebela na wana msapoti au wanamtetea kwamba uamuzi ambao wameufanya ni kwamba wamemhukumu mtu binafsi na ni swala la kitaasisi kwa sababu Mwakalebela hakuzungumza yeye binafsi, lakini ni mambo ambayo yalikuwa yamepewa baraka zote na uongozi wa timu ama uongozi wa taasisi kwa ujumla kupitia kwa Executive Committee ambayo ndo inasimamia masuala yote. Kwa hiyo alikuwa akizungumza kwa niaba ya uongozi na kwa niaba ya klabu au kwa niaba ya taasisi. Kwa hiyo wameshangaa sana kwa uamuzi huo ambao umeweza kuweza kutolewa, lakini anasema tutatoa taarifa rasmi siku yoyote kuanzia wiki ijayo ya hatua zipi tutazichukua. Mwisho wa kumnukuu kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Haji Mfikirwa kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuweza kutokea juu ya taarifa za kufungiwa kwa makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Fredrick Mwakalebela. Sasa mara baada ya taarifa hiyo ambayo nimekufahamisha au kile ambacho kimeelezwa na kamati ya mashindano ndani ya Yanga, Haji Sunday Manara ni miongoni mwa mmoja kati ya waliotoa maoni yake au mtazamo wake kuhusiana na kufungiwa kwa Mwakalebela. Haji kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii rasmi wa Instagram alichapisha taarifa na akasema hivi, wacha nisome. Pengine watu wasionijua vizuri wanaweza kudhani nimefurahia adhabu aliyopewa huyu kaka yangu, kisa yeye ni kiongozi wa utopolo. Guys, pamoja na mara kadhaa kuona Mwaka akishinikiza nifungiwe na hata kunitishia kunipeleka mahakamani, adhabu hii imenisononesha kama binadamu na kiungwana kabisa nampa pole Bigi. Bahati mbaya au nzuri kwangu, sijawahi katika umri wangu kumshtaki mtu popote pale. Huwa nina moyo wa huruma hata kwa watesi wangu, na ndio maana adhabu hii imenitia simanzi. Akaendelea kuandika, ombi langu kwa Heavyweight, omba mapitio upya ya hukumu, kisha omba radhi kwa ulichotuhumiwa nacho. Naamini TFF hii tuijuayo sisi itakusamehe, na baadaye usikubali kuwa bungusilo wa kila tuhuma kwao, utoe wewe tu. Ndicho ambacho amekiandika Haji, alafu akamalizia, anyways, ntamisi swaga zako za Morrison. Ndivyo ambavyo ameandika Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na taarifa ya Fredrick Mwakalebela kufungiwa kuto kujihusisha na swala la soka au mpira wa miguu kwa kipindi cha miaka 5, huku akipigwa faini ya milioni 5 kwa kipindi chote hicho ambacho atakuwa nje ya masuala ya soka. Kwa hiyo tusubirie tuone ushauri pia ambao Haji ameweza kuweza kumpatia kaka yake Haji Sunday Manara ambao ameutoa kwenda kwa Fredrick Mwakalebela. Lakini hicho ndicho ambacho kimeweza kuweza kutokea na nitaendelea kuweza kufuatilia pia kuja kukufahamisha hapa. Big up sana kwa Saidi Sheni kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini pia Shafi Mustafa, asante na big up sana kwako. Bado taarifa ni nyingi, nitakuja kuweza kukufahamisha hapa. Zaruna Mwanajimba, big up sana kwako, pamoja na Patrick Dominic aka Papri Gwanda. Nafasi ya kwako kuweza kuacha maoni yako, nitapitia kuyafanyia kazi na kukumbusha kwa sasa uweze kujiunga tu kwa kusubscribe na vuta pumzi baadaye kidogo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.